Ni lile lile, halitabadilishwa. Hiyo ndio lengo ambalo tunamaliza nayo mkutano wetu siku ya leo. Ikiwa huenda ni mara yake ya kwanza kusikia sauti mahali hapa, lengo letu ni kuhusu nguvu katika damu ya Kristo Yesu. Huo ndio ujumbe ambao Bwana ameuleta mahali hapa kwa ajili ya ukombozi. Kwa hivyo karibu sana tunapofungua mkutano wetu wa Injili jioni hii. Wacha Bwana akaweze kujitukuza, wacha Bwana akaweze kuonekana, wacha Bwana akaweze kufungua waliofungwa, wale wote ambao wako chini ya mateka ya mwovu shetani wakaweze kuwekwa huru jioni hii. Kwa hivyo songea tu karibu, tukaweze kuanzisha mkutano wetu kwa pamoja. Karibuni waimbaji, alafu kila mmoja tutainuka kwa miguu zetu tunapofungua mkutano jioni hii, ili Bwana akaanze kutuhudumia. Tuinuke kwa miguu zetu tafadhali, tafadhali. Tuinuke kwa miguu zetu. Tunataka tukaweze kwenda mbele za Bwana.
Yes, yeah.
Tunapofungua mkutano wa Injili mahali hapa, ningeomba tukaweze kukaa katika nia moja. Tuweke mawazo yetu mahali hapa yote, ili tukaweze kufanya ili kazi kwa pamoja. Waimbaji, naamini kama mko tayari.
Jesus.
Waimbaji, tuko tayari. Inua tu mikono yako juu na ukaweze kuambia Bwana jambo kwa ajili ya hii kiwanja. Uinue sauti yako juu ukaweze kuambia Mungu jambo kwa ajili ya wakazi wa maeneo haya. Inua tu sauti yako juu ukaweze kuidhinisha Bwana mahali hapa, ukaweze kualika nguvu zake mahali hapa. Alika nguvu zilizo katika damu yake mahali hapa. Yes. Yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Unastahili,
Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa kabila la Yuda.
unastahili,
Baba yangu, tunaalika uwepo wako mahali hapa kwa mara nyingine.
kuna kama wewe,
Tulikuona Bwana ukitenda Jumamosi, Bwana jana ukatenda.
tunakuabudu,
Baba, siku ya leo Bwana tunatarajia unatenda, kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Baba yangu unatenda. Ninaamini Bwana unakomboa mke fulani siku ya leo. Bwana unakomboa mzee fulani. Baba yangu unakomboa kijana fulani. Baba, kwa ajili ya mkutano huu Bwana unatenda. Tunakualika Bwana wa mabwana,
Asante Yesu,
tunakualika Mungu aishie milele.
tunakualika Baba.
Baba, damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu inayonena mema juu ya watu wako Bwana, tunaalika damu yako katika haya madhabahu.
Jesus, tunakualika Yesu.
Baba, tunaalika damu yako katika hiki kiwanja.
Jesus,
Baba yangu, kaweze kuchukua nafasi Baba, tuking'oa kila pando Bwana lisilopandwa na wewe jemedari, tunang'oa kila madhabahu ya kuzimu ambayo ilipandwa mahali hapa jemedari.
hallelujah,
Tunainua madhabahu yako mahali hapa Bwana, tukitangaza kwamba hapa pametakasika Bwana, kwa damu yako Simba wa Yuda. Mahali hapa pametakasika kwa neno lako Bwana Jehova, kwa damu yako mwana wa Mungu, hapa tunainua madhabahu yako Mungu aishiye milele. Baba, wacha kama mahali pa ukombozi, mahali hapa yakaweza kuwa sehemu ya uponyaji, mahali hapa yakawe Bwana mahali pa urejesho, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha anga hii Bwana ikaweze kutii sauti yako mwana wa Mungu. Jehova, anga hii jemedari ikaweze kusikiza neno lako Bwana. Baba yangu, anga hii jemedari likaweze kusujudu na kukuabudu, kwa kuwa kuna mwingine kama wewe jemedari. Pokea sifa kwa maana unatenda. Pokea sifa kwa maana unatosha Bwana. Asante kwa maana umeinuliwa jioni ya leo.
Kila mmoja mahali hapa Bwana ukatawale, kwa maana ni Bwana. Asante kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unaweza. Uinuliwe milele Bwana, uabudiwe milele. Asante kwa maana unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunasema amina. Pigia Yesu makofi mazuri tunapokaribisha waimbaji wetu katika kipindi cha uimbaji. Karibuni sana, Bwana watende mema.
Asante Yesu, tunasema ni asante, tunasema ni asante Mungu wetu, ukaturehemu Yesu, tawala maisha